Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Hapa
Nimekwenda imetembea sana, inaitwa Bado Sana, yaliyoifanya Promise Joshua na Beberu aka Buzi la Mabuzi, King of the Bembe to the world, nikimaanisha Nyago Man. Aliyepika bwana kitu kile tumembatisha mtaani, si mwingine huyo hapa ni Director Spy. Nikisema Spy unarudisha mkorofi, ila huyu jamaa sio mkorofi. Brother, vipi yani?
Safi.
Watu wanauliza mkorofi kweli kama unavyojiandika mkorofi au?
Hapana.
Okay, tumekubahatisha na tumekutafuta kwa gharama kubwa sana kama mtoto wa Neema ili tuweze kujua nini kilichojiri na nini kilichoendelea mpaka kitu kikubwa au kazi kubwa kama hii ya Bado Sana ienee, maana ni moja kati ya kazi ambayo imeenda viral kabisa kwa kazi. Brother, tuambie ile kazi umeiandaa kwa siku ngapi mpaka iwe nzuri kiasi kile?
Ile kazi tuliandaa kwa siku moja tu. Japokuwa maandalizi ndio alichukua kidogo muda kuandaa vitu na kuandaa watu, lakini kazi tulifanya kwa siku moja. Na kwa kazi ambazo nilizifanya na kusema kwamba itakuwa ni kazi ya kawaida, ili pia ilikuwemo. Tulianza kushuti saa 7 mchana, saa 11 tukamaliza. Na kesho yake nikaedit video ikatoka. Lakini Mungu amesaidia, kazi imepokelewa vizuri, kazi ni kubwa. Kwa sasa hivi na one day nafikiri na viewers 13, 14 siku moja. Kwa hiyo tumemshukuru Mungu, kazi imepokelewa vizuri. Yeah.
Ya ile kazi imeenda mbali sana, kwa siku moja tu imezaa viewers zaidi ya K10 ile kazi, alafu ukiniambia bwana umeipika kwa siku moja mpaka chakula kikanoga vile, nitakuwa mbishi na watazamaji watakuwa wabishi kweli. Ule wimbo tuambie tu kweli, Spy, kwenda location umefanya siku moja na kupata idea ya kila ulichokifanya location ilikuchukua muda gani?
Kupata idea ilichukua kama siku moja siku mbili, kwa sababu nafikiri alienda studio na Nyago akanisindia rafu, alikuwa yuko Bujumbura. Kaandaa kila kitu, alipofika tu leo, kesho tukashoot. Yeah, ndio jinsi ilivyokuwa.
Ya na kazi ile umeifanyia hapa hapa kambini kwetu ama ni nje ya kambi?
Kazi tulifanya nje, hapa hapa, sorry. Tulifanya hapa hapa kazi yote. Nafikiri take ya kwanza ilikuwa hapo Rodi, ya pili tukamalizia huku mwisho huko Otwa. Kwa nafikiri kazi tulifanya hapa, sema tu ni creativity, tuliandaa mazingira kwa ajili ya kupata utofauti kwenye kazi yetu. Lakini tumemshukuru Mungu, anaendelea kutupatia ubunifu mkubwa kwenye kazi, na pia mashabiki wanaendelea kutukubali na kutusupport kwa hiki ambacho tunakifanya. Ya Mungu tunazidi kumshukuru sana.
Ya kusema kweli huyu Spy ana mchango mkubwa sana kwenye hiyo kazi ya Bado Sana, maana nahakikisha kabisa hakuna mtu aliyeweza kushuhudia hiyo kazi ya Bado Sana ikiwa bado ni ya sauti, nikimaanisha audio. Sote tumeanza kuisikia na kuishuhudia ikiwa kazi tayari ni ya kideo ya kuonekana, lakini maajabu yake sasa kazi ilianzia hapo, kwa siku moja tu imeweza kuzaa mazao makubwa sana, na mpishi ndo huyu. Bado naendelea kuchanganya na kukutafutia habari kede kede kuhusiana na ukamilifu ama kukamilisha nyimbo nzima ya Bado Sana iliyoimbwa na Nyagoman pamoja na Joshua. Mpaka hapo naomba uendelee kunifuata, niko mbele naendelea.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.